Majiani bure. Basi Mwenyezi Mungu akishamwona hivyo mja wake, yufkiruhu, anampa unyonge kabisa kabisa. Ameyathibitisha hayo Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chake, anasema walau basata Allahu rizqa liibadihi, na lau Mwenyezi Mungu angaliachia ovyo riziki kwa viumbe wake wanadamu wapate vile ambavyo wanataka wao wenyewe, labaghau fil ardi, basi wangalichupa mpaka katika ardhi hii. Walakin yunazzil, lakini Mwenyezi Mungu riziki hiyo anaiteremsha bikadri ma yashau, kwa kiwango ambacho anakitaka mwenyewe. Kwa hivyo utakwenda duniani, lakini huna utakachokipata isipokuwa kile kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuandikia. Na katika baadhi ya maneno nakwambia, Ibn Adam, anta turidu wa ana uridu, mwanadamu wewe unataka hili mambo kwa nguvu, na mimi nataka uende polepole kwanza. Wala yakunu, na ninachokuhakikishia wala hayawi illa ma uridu, isipokuwa lile ambalo mimi ninalitaka. Idha sallamta ilayya fima uridu, utakapojisalimisha kwangu kwa yale ambayo nataka mimi Mola wako, kafaituka fima turidu, nitakutosheleza mja, huna nguvu wala huna ujanja, nitakutosheleza kwa sababu mimi ndo ninayekujua, mimi ndo nilokuumba na kujua unahitaji kitu gani. Kwa hivyo ukisalim amri, basi kafaituka fima turidu, nitakutosheleza kwa yale ambayo unahitaji. Wa idha lam tusallim ilayya fima uridu, na ikiwa hukuwa tayari mja kujisalimisha na yale ambayo ninahitaji mimi Mola wako, at'abtuka fi dunya, nachokuhakikishia nitakutesa katika ulimwengu huu. Wala yakunu illa ma uridu, wala hayawi. Hakuna mpangaji wa mambo yako, hakuna serikali yoyote ambayo itakaa pahala ikupangie bajeti, ikae ikufikirie wewe, ikuendeshe vipi kiuchumi, utainuka kinamna gani. Wala yakunu, mimi nakataa, wala hayawi illa ma uridu, isipokuwa yale ambayo nataka mimi Mola wako. Basi wako baadhi ya viumba Mwenyezi Mungu wako hivyo, akishamuona kwamba huyu ana hamu ya kutaka mambo ya dini, lakini akimchawanyia katika mambo ya mali ataharibu mambo yake, basi Mwenyezi Mungu anampa unyonge. Wa inna min ibadi, na wako baadhi ya waja wangu, man la yuslihu imanahu, hakuna kinachotengeneza imani yake illa alghina, isipokuwa utajiri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akishamuona mja huyu anapenda mambo haya na imani yake haitengenekei isipokuwa apewe kitu fulani, basi naam, Mwenyezi Mungu anampa. Walau afqartuhu, na lau kama nitampa unyonge huyu, afsadahu la afsadahu dhalika, hilo jambo kwa hakika litamharibia itikadi yake, atakwenda kwa waganga sasa. Aona kwamba fulani ndiye ambaye anamzikia mizizi kwenye nyumba yake, mpaka biashara zake haziendi, maduka yake yamefunga, viwanda vyake yamefunga. Walau afqartuhu afsadahu la afsadahu dhalika, lau kama huyo nitampa unyonge, jambo hilo kwa hakika litamharibia imani yake. Wangapi waliovaa mahirinzi sasa hivi? Na Waislamu wanaswali hata katika mwezi wa Ramadhani, utamkuta Muislamu amevaa hirinzi bwana. Wangapi katika Waislamu wamepachika talasimu kwenye majumba yao zinapepea, ni walinzi wao na wachumiaji wao wa riski, wanapelekea riski wale, itikadi yao iko hivyo. Yadhunnuna annaha, wanafikiri kwa mawazo yao katika karatasi hizo, tajlibu manfaa, zinaweza kuleta manfaa, watadfa'u ad-darra, na zinaondoa kabisa kabisa matatizo. Utaingia katika nyumba ya Muislamu, ukiangalia juu kuna karatasi inapepea, yule ni mlinzi wake. Hivyo ndivyo walivyo Waislamu wengi. Kwa hivyo Allahu subhanahu wa ta'ala akishamgundua mja wake yuko hivyo, basi humpa utajiri, kwa sababu ndiyo chombo ambacho kitamsababisha kuwa karibu na Mwenyezi Mungu zaidi. Wa inna min ibadi, na wako baadhi ya waja wangu vile vile, man la yuslihu imanahu, hakuna kitu kitakachotengeneza imani yake ikawa sawa sawa, si ya kuiga, si ya mikogo, Si ya maringo, sio imani ya madaha, hapana kabisa. Hakuna kitu kitakachotengeneza imani yake akawa yuko vizuri illa asiha, isipokuwa kuwa na afya nzuri. Walau asqamtuhu, na lau kama huyu ntampa mimi ugonjwa, la afsadahu dhalika, hilo jambo la tosha kabisa kabisa. Haamini mambo ya Qur'ani al-Karim, haamini kwenye kauli ya Mtume kwamba labda a'udhu bikalimati llahi tamma, najilinda kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yalotimia, min sharri shaitanin wahama wa min kulli ainin lamma, kutokana na kila vitimbi na shari za mashetani wote waliokuwa wabaya na shari ya vijicho vya binadamu vilivyokuwa vibaya. Haamini kabisa kabisa mambo hayo, anaamini wengine, anaamini mzizi atakaopewa na mganga wa kienyeji, anaambiwa funga kwenye bega lako huo, na anafungiwa kitambaa cheusi, ndani yake mna karatasi, mzizi huo umevungwa, imeandikwa Ayatul Kursi mle. Basi walau askamtuhu, na lau huyu kama mtampa mimi ugonjwa huyu, la afsadahu dhalika, hilo jambo litamharibia kabisa kabisa imani yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu humpa siha, labda anaweza akampa maradhi kidogo tu, ambayo labda flu, mafua kidogo, lakini maradhi yaliyokuwa magumu kabisa, anamwona kwamba hana imani hiyo, hawezi kustahimili. Wa inna min ibadi, na wako baadhi ya waja wangu, man la yuslihu imanahu, hakuna kitu kitakachotengeneza imani yake kwamba huyu mtu yaqumu amama rabbihi, atafika wakati asimame mbele ya Mola wake kumwabudu, kaannahu yarahu, kama kwamba yuko mbele yake anamuona pale. Hakuna kitu kitakachotengeneza mpaka kumfikisha hali hiyo illa saqam, isipokuwa ugonjwa. Pale anapokuwa mgonjwa mtu anakiona chuma cha kaburi kile pale pale, naam, musabbaha utatafuta pale, tasbihi italetwa kitandani pale kila wakati, subhanallah, kila wakati la ilaha illa Allah. Msahafu utaenda kuchukuliwa kokote uliko, uwekwe kwenye mchago pale. Akipata afueni kidogo, basi naam, amtazame Mwenyezi Mungu azungumza nini kwenye kitabu chake. Basi hakuna kitu kitakachotengeneza imani yake illa saqam, isipokuwa ugonjwa. Wala usahahtuhu, na huyu lau kama mimi nitampa afya huyu akawa mzima kabisa, anakwenda na yake huyu, kwa hakika la afsadahu dhalika, hilo jambo kwa hakika litamharibia imani yake. Macho yanaona mengi kwa hakika, yatosha kabisa macho hayo kumweza kumwangamiza mtu. Pua yake, mkono wake unaweza kukamata mabinti wa watu, hautojali. Unaweza mkono wake kukamata wake wa watu na macho yake kuangalia mabinti wa watu, wake wa watu. Hatofahamu tena kauli ya Mwenyezi Mungu, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, hatoelewa tena kauli hiyo, kwa sababu afya anayo eti na pesa anazo, mwili anao mzuri. Basi kwa hakika walau sahahtuhu, lau kama huyu mimi nitampanya kuwa ni mzima, la afsadahu dhalika, hilo jambo kwa hakika litamharibu. Ndio maana utaona binadamu wako wengine magonjwa, wengine walemavu, wengine hana mikono, wengine hana miguu. Hakadha dunia, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoiweka dunia. Amefanya hayo kwa hakima yake kubwa mno kabisa. Wala yusalu amma yafaluhu, wala haulizwi, hajadiliwi kwa nini Mwenyezi Mungu ukafanya hivi, hakuna kumuuliza. Bal hum yusaluna, bali wao Mwenyezi Mungu akiwafanya hivyo na wakileta makombora machafu, wakimpelekea Mwenyezi Mungu maneno machafu, wakimdhania Mwenyezi Mungu dhanna aljahiliya, fikra za kimawazo za kijinga, hapo naam wameangamia. Lakini wakitulia katika mambo ya ibada, naam, Mwenyezi Mungu ndo atawalipa wale ambao wamewenye kustahimili na mitihani hiyo. Wa inna min ibadi, na wako baadhi ya waja wangu, man yatlubu baban min alibadati, anatafuta mtu mlango wa ibada, chochoro za ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe karibu na yeye. Basi anatafuta mtu huyo, lakini Mwenyezi Mungu anachokifanya kwa mja huyo, fa akufuhu anhu, namzuilia, namtilia block asiufikie mlango huo.
Kabisa kabisa. Ndio maana kuna baadhi ya wakati utajihisi kwamba unatafuta nafasi angalau upate muda wa ibada, unakuwa Mwenyezi Mungu anakutia pirika kabisa. Wakati mwingine unatafuta safari ya masomo, nauli ya masomo inakushinda kwa hakika, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashaamua hivyo. Wako baadhi ya waja wangu wako hivyo, anatafuta mlango wa kabisa ibada, mimi ninamzuilia kwa sababu kaila yadkhulahu alujubu, ili nafanya hivi mja huyu kwa sababu namjua kisije kikaingia kwenye moyo wake, kwenye nafsi yake kitu kujiona. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du, faya humata alislami wa hurrasa alaqida. Enyi ndugu wenye kuhama Uislamu na enyi walinzi wa itikadi hiyo, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza nawahusia kama vile ambavyo ni lazima, ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo la kumcha Allahu jalla jalaluhu. Qala al-Imam al-Qurtubi, kabla kwenda katika darsa yetu kidogo niwavute katika maneno ya al-Imam al-Qurtubi mufassiru Qur'ani al-Karim, mwanachuoni ambaye amejitahidi kabisa kabisa na yeye kutoa mchango katika kuwachambua maneno ya Mola wake. Anasema idha stamaa al-abidu, wakati mja atakapokaa kitako pahala akasikiliza maneno ya Mola wake aliye mtukufu wa ila sunnati rasulihi, na kakaa kitako pahala akasikiliza maneno ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam, lakini biniyatin sadiqatin, kwa makusudio yaliyo mazuri. Mwenyezi Mungu anachokifanya kwa mtu kama huyo, hakukaa kama yuko sokoni, hakukaa kama yuko kwenye maskani, hakukaa kama vile yuko kwenye kioo anaangalia football, mpira na mashindano yakatokea pale. Hakukaa namna kama hiyo, amekaa kwa makini kabisa, kwa nidhamu kabisa, kwa heshima na taadhima, kwa sababu anataraji kupokea kitu kikubwa, kitu ambacho wakati kinateremshwa wal malaika walikuwa wanaongozana timu kamil, Mikail, Israfil, Malakul Maut na Jibril wanateremka wanakuja kwa Nabii Muhammad, timu kamili. Hakuna shetani yote ambaye labda ataweza kuizidi timu hiyo, pamoja na utaalamu wake alionao, pamoja na elimu yake alionao, lakini timu kwa hakika ilikuwa iko kamili wakati jambo hilo linashuka. Basi mtu anakaa kwa hakika kwa nidhamu na adabu, kwa sababu anategemea kuvuna kitu kikubwa mno. Anasema biniyatin sadiqatin, kwa makusudio yaliyo mazuri Mwenyezi Mungu anachokifanya, au kama yuhibbu Allah, kama vile Mwenyezi Mungu anapenda kwamba mja huyo anapokaa kuyasikiliza maneno yake akae kwa namna kadhaa. Anachokifanya Mwenyezi Mungu, afhamahu Allahu, Mwenyezi Mungu anamfahamisha kama yajibu, kama inavyostahiki mja huyo, vile moyo wake alivyoweka na kikao alivyokaa. Mwenyezi Mungu anamfahamisha kama inavyostahiki mja huyo kufahamishwa. Na kama atakaa kibabe, atakaa kijauri, basi Mwenyezi Mungu anasema saasrif an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, nitaondoa kabisa kabisa jambo la kueleweka maneno yangu kwa wale ambao wanafanya jeuri. Na namna ya kufanya jeuri na kiburi, kukaa sehemu ambayo yanazungumzwa maneno ya Mwenyezi Mungu ovyo, kukaa ovyo kama uko sokoni vile. Nitaondoa kabisa kabisa jambo hilo la kuweza kueleweka maneno yangu kwa wale ambao wanajivuna katika maneno hayo. Wa in yarau sabila rushdi, na wakifika hatua hiyo mtu hata wakionyeshwa au kuona wenyewe, anasoma mtu Qur'ani al-Karim, anasoma mtu Qur'ani al-Karim, anakuwa haelewi kabisa, ametoka pale hana chochote alichotoka nacho, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashaondoa kabisa jambo la kuweza kufahamika yeye kwenye kitabu chake kwa mtu huyo ambaye takabbara.
Amejivuna kabisa na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in yarau sabila rushdi, na kama utaiona au kuonyeshwa njia ya uongofu, la yattakhidhuhu sabila, hawatoichukulia kwamba hapa leo kwa hakika tumepata jambo kubwa, tumepata jambo la thamani sana, jambo ambalo pengine ilikuwa sisi tunaelemea katika moto wa Jahannam, lakini kwa sababu ya jambo hilo Mwenyezi Mungu ankadhana minha, ametuokoa kabisa kwenye janga hilo la moto. Basi mwenye hata waonyeshwe au kuona wenyewe njia ya uongofu, la yattakhidhuhu sabila, hawatoichukulia kuwa ndio njia kufuatwa hiyo. Walihadha, na kwa ajili hii qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, ndiyo maana mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amiminie rehema nyingi aliko, aliyatamka maneno akasema, baina al-amal, kati ya tendo unalolifanya mja wewe, wa baina alqalbi, na kati ya moyo wako, kati ya tendo unalolifanya na moyo wako, masafatun, hapa katikati yake kuna safari pevu. Safari yenyewe ina mkondo mkubwa sana, na chombo chako ikiwa ni chepesi, basi unaweza kutumbukia katika chombo hicho, katika bahari hiyo ambayo ina kina kirefu. Masafatun, kuna safari, kuna masafa makubwa. Hata tendo ulibembeleze, ulibebe kwa mikono miwili, ulihifadhi kabisa kabisa, ulipeleke kwenye moyo, pana safari ambayo ndefu sana. Hata Mwenyezi Mungu alikubali jambo hilo. Na la kusikitisha, wa fi tilka almasafati, na katika safari hiyo, katika masafa hayo, quta'u turuqin, wako majambazi pembeni, wako majambazi njiani, wanavizia kitendo ambacho unachokifanya wewe, an yasila ila alqalbi, kuja kufika moyoni, hicho wanakisubiri kabisa wapate kukipiga panga kisiweze kufika, kwa sababu wanajua jambo lolote linapofika moyoni kwa mtu, ikiwa ni sala, ikiwa ni funga, ikiwa ni kusoma Qur'ani al-Karim, basi halikubali kabisa kabisa. Likiingia moyoni lazima mtu linambadilisha, anakuwa vingine tofauti kabisa kabisa na pale ambapo hajaingia katika mambo ya ibada. Hata jambo la kumtaja Mola wake, bas qalbuhu yakunu mutmainna, moyo wake unakuwa unatulia kwa sababu ya kumtaja Mola wake tu. Chukulia jambo la swala pekee yake, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema inna salata, hakika ya sala ikiwa itasaliwa vilivyo, itachungwa hukumu zake, itachungwa mambo yake, ataangaliwa Mwenyezi Mungu mle, ataiwa mtu fikra zote ziko kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Tanha anil fahshai wal munkar, akiondoka katika ibada ya swala haikubali, lazima inamkataza katika mambo ya maovu na mambo machafu. Akienda nyumbani anakuwa ni mtu mmoja katengenea vizuri sana. Basi Ibnul Qayyim anasema wa fi tilka almasafati, na katika safari hiyo, masafa hayo, baina ya tendo unalolifanya na moyo wako, safari hiyo kwa hakika kuna majambazi wanavizia kitendo ambacho unakifanya wewe. Tayib, akaendelea mbele akasema fatara rajula, kwa namna hii ndo utamuona mtu kathira salati, mwingi wa kusali, kusali na swala sana, jitahidi mpaka swala za usiku anazo, duha anayo, kathira siyami, mwingi wa kufunga, hata katika ibada za sunna, funga za sunna, basi naam, yeye yuko mstari wa mbele. Kathira dhikri, anamtaja Mwenyezi Mungu kwa sana. Kathira tilawati lilquran, mwingi wa kuisoma Qur'ani al-Karim. Na katika mwezi uliopita huwa Ramadhani, alhamdulillah, tulikuwa na maimamu wengi sana ambao wanasalisha tarawihi, bal baadhi yao unastaladh kabisa, unatamani swala isimalizike kutokana na qiraa aliyokuwa nayo. Moyo wako unakuwa haustahimili tena, mwili wote unatikisika kwa sababu ya imani uliyopata ndani ya ibada ya swala.
Basi utamwona mtu kathira litilawati alquran, mwingi wa kusoma Qur'ani alkarim, walam yasil min dhalika alamal, na wala halikufika katika matendo hayo, ila qalbihi, kwenye moyo wake, shay'un, chochote katika hayo hakuna hata kimoja. Watizameni maimamu waliotusalisha katika mwezi wa Ramadhani wakoje akhlaki zao. Watizameni wale ambao wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu wakana tusalisha katika mwezi wa Ramadhani wakoje tabia zao baada ya kumalizika mwezi huu, wapelelezeni wakoje. Na hawa ndio walikuwa wanatusalisha tunakubali sana, lakini kama vile ambavyo amesema Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, alivyosema mwanachuoni huyu, umira nnasu an ya'malu bilqur'ani, watu waliamrishwa badala yake kuifanyia kazi Qur'ani, fattakhadhu tilawatahu, wakafanya kile kisomo chake, ndo mtu anahisi kwamba kafika kwa hakika. Mpaka wengine maimamu wa misikiti wanajitangazia, jamani, tuendeni kwenye mashindano, kwa sababu mimi sio msomaji sana, mmesema kidogo tu, nimekosea kosea, lakini alhamdulillah kipolo cha mapembe kiko nyumbani. Hakadha. Basi watizameni kabisa kabisa tabia zao zikoje. Mwezi ushamalizika huu. Basi Ibn al-Qayyim anasema namna hiyo, na Al-Hasan al-Basri anamalizia kusema fattakhadhu tilawatahu, wakafanya kile kisomo chake, yani mtu kusoma Qur'ani akaona kwamba amala ndiyo kufanyia kazi kwenyewe. Muulize katika matamshi aliyotamka Allahu subhanahu wa ta'ala alilolisoma hapa, Mwenyezi Mungu amezungumza nini na kwa hikma gani kukaja mtindo huu wa aya? Anakuwa hamna jambo kabisa kabisa. La yura lahu min khuluqin, haonekaniki tabia yoyote aloichukua kwenye Qur'ani al-Karim, ambao ndo sisi tunatakiwa tukisoma Qur'ani al-Karim lazima tuchukue tabia zilizomo humo, na tabia zetu zilizokuwa mbaya, vikao vyetu vilivyokuwa vibaya, maneno yetu yaliyokuwa mabaya machafu, ndoa zetu zilivyokuwa mbaya, itikadi zetu zilivyokuwa mbaya, tuzitupilie mbali, bali tuchukue itikadi hizi ambazo zimo ndani ya Qur'ani al-Karim. Mama Aisha anaulizwa zipi zilikuwa tabia za mjumbe wa Mwenyezi Mungu, anasema tabia zake kwa hakika itupilieni macho Qur'ani. Kana khuluquhu al-Qur'an, tabia zake mtume kwa hakika ilikuwa kama unavyoona Qur'ani ilivyo, ndiyo tabia za mtume, na ndivyo hivyo anavyotakiwa awe kila Muislamu. Kuuza kwake, kununua kwake, kuoa kwake, kulea kwake watoto, yani kila kitu ndo mila ambayo Mwenyezi Mungu amewachagulia viumbe wake hiyo. Basi Al-Hasan al-Basri anasema, Al-Imamu Ibn al-Qayyim anaendelea kusema katika maneno yake kwa namna hiyo, fatara rajula, utamuona mtu azada ma yakunu, anakuwa ni mtu ambaye ameyapa mgongo mambo ya kidunia anavyoonekanika kwa macho ya binadamu, na hasa pale ambapo atakuwa na kanzu ya Haramaini au atakuwa na kanzu ya Al-Anaqa, zile kanzu ambazo zilizokuwa nzuri, na amepiga soksi safi sana, amepiga kilemba kimoja kizuri sana, amevaa kofia ya kisasa. Watu wakimuona atasema huyu bwana kwa hakika naam, amefika katika hatua ya uchaji. Azhada ma yakunu, utamwona kwamba huyu kimacho kwamba naam, ameyapa mgongo mambo ya kidunia. Abada ma yakunu, huyu kwa hakika kwa tunavyomuona ni mchapaji ibada sana, lakini wa huwa yeye mwenyewe binafsi anillahi, kwa upande wa Mwenyezi Mungu, abada ma yakunu, yuko mbali kabisa. Hayo si mageni, ametuthibitishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala tuzakku anfusakum, hakuna kujitapa kabisa nafsi zenu. Huwa a'lamu biman ittaqa, kwa sababu yeye ndo mwenye kumjua nani katika viumbe wake alio karibu naye zaidi. Tukiendelea katika maneno Ya al-Imam al-Qurtubi mwisho wa sentensi yake, afhamahu Allahu kama yajibu, anamfahamisha Mwenyezi Mungu mja huyo alokaa kitako, lakini kwa nidhamu, kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kunyoosha miguu, sio kuegemea, sio kukaa vile mtu anavyotaka yeye mwenyewe. Basi Mwenyezi Mungu mja huyo anamfahamisha, na isitoshe wajaala fi qalbihi nuran, na Mwenyezi Mungu anaweka katika moyo wake nuru. Kama alikumbana na ahali yake nyumbani, katoka nyumbani amekasirika, wallahi alazim, akiondoka pale anabadilika kabisa kabisa, anafika nyumbani katengenea, mpaka ahali yake anashangaa ilikuwaje. Anakuta maneno laini, anakaa na mkewe, wanazungumza taratibu kabisa. Mke anajiuliza kwenye nafsi yake, ilikuwaje huyo? Kumbe kuna chombo maalum kimekusha mrekebisha. Yahdi bihi Llahu, chombo hicho Mwenyezi Mungu anawaongoa man yashau min ibadihi, awatakao katika waja wake, kitu nuru hicho. Tukiwa tunaendelea katika darasa zetu leo, tunaingia katika an-nifas, katika ad-Durar al-Bahia fi masail al-fiqhiyya. Sheikh Shawkani anasema faslun, huu ni mlango ambao utakuwa unazungumzia desturi na kawaida ya wanawake na wanamna fulani. Tumetoka kabisa katika wanawake ambao amewazungumza Sheikh Shawkani katika wanawake wanaoingia hedhi zao, na tumegundua katika darsa zilizopita kwamba binadamu udhaifu wake aliokuwa nao, jinsi ya Mwenyezi Mungu vile ambavyo anamtengeneza hata kufika katika ulimwengu huu, akawa akthara shay'in jadala, ni mwingi katika mambo ya Mwenyezi Mungu kuweka mjadala, kujadili. Basi Mwenyezi Mungu amemjua mja wake na amemwona kwamba ni dhaifu. Kitabu sala. Tayib. Turejee kidogo maneno ya anifas, thumma tutaenda katika mambo ya sala. Annifasu, jambo hili sheria ya dini imelionaje? Yani mwanamke anapozaa, ile kuzaa kwake, sheria hii ya Kiislamu imelionaje jambo hilo? Haikumbakisha mwanadamu hata kufa kwake, sheria hii haikumwachia ovyo kwamba atupwe kama anavyotupa mzoga mwingine, labda awe hamkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wanachuoni wakasema kwamba mtu huyu anaweza akenda akazikwa huko kwenye majangwa, asizikwe katika makaburi ya Waislamu, hata kama jina lile la Kiislamu, lakini ile kuacha mambo ya Kiislamu inatosha kabisa kwamba asizikwe katika makaburi ya Kiislamu, kwa sababu hana izza, hana utukufu wote kabisa. Kwa hivyo sheria imelionaje jambo hili? Qala Sheikh Shawkani amesema wanifasu aktharuhu 40 yawman, nifas damu inayotoka baada ya mwanamke kuzaa, hii ndo inaitwa nifas. Damu ambayo inatoka kabla ya mwanamke kujifungua au kuwa na ujauzito inaitwa haidh, na ikivuka siku zake haidhi hiyo, basi inaitwa mustahadha, ni damu ya ugonjwa. Basi na damu hii ambayo inatoka katika utupu wa mwanamke baada ya kuzaa inaitwa nifas, na wingi wa siku zake ni 40 yauman, ni siku 40. Wala hadda liaqallihi, na wala hakuna mpaka wa uchache wa damu hiyo. Wa huwa, na damu hiyo kama ilivyo, kalhaidhi, kama haidhi. Aqwalu ulama fi hadhihi almas'ala, wanasemaje? Na katika utaalamu wa kusoma Mwanafunzi katika darsa anakuwa na daftari lake maalum. Kwa hakika katika nchi zetu hizi au katika nchi yetu hii, njia na taratibu za kusoma kabisa kabisa zimepotea, zimetupotea sisi kabisa wanafunzi na hata baadhi ya walimu. Sehemu kama hii pakitaja, unatakiwa uwe na kalamu yako na penseli yako na daftari lako. Likitaja tamko la mwanachuoni una note, unaandika. Wanachuoni wanasema nahnu jama'na hadha alilma, sisi tumeikusanya elimu hii. Msione kwamba kuna vitabu mpaka vingine mtu anatunga vitabu 20, kinakuwa kitabu kimoja tu, lakini kina mjeledi 20, 40. Basi anasema sisi tumeikusanya elimu hii, si kwamba labda tulikwenda sokoni tukachukua tu, hapana, au tulikusanya kwa siku moja tu. Jama'na hadha alilma, tumeikusanya elimu hii bimas'alatin, kwa mas'ala mamoja tu, wa mas'alataini. Leo mtu kuta nzima amepata kauli moja tu ya masahaba au kauli moja tu ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu au kauli moja tu ya mwanachuoni mwenziwe, basi anaiandika, anaihifadhi. Wa mas'alataini, na siku nyingine anapata masala ya mawili, anakwenda kuiandika na hifadhi. Basi aqwalu ulama katika masala haya, qala Muwaffaquddin, amesema yule ambaye Muwaffaquddin mwanachuoni Abi Muhammad Abdullahi ibnu Ahmad bin Muhammadin bin Qudama, huyu mwanachuoni huyu Al-Maqdisi amesema fi kitabihi Al-Mughni, wa aktharu nifas, na wingi wa damu ya nifas 40 yawman. Yeye amepita kauli ile ile ambayo amepita al-Imamu Shawkani. Qala Ibn Qudama amesema hadha qawlu ahli alilmi, hii ndiyo tamko la wanachuoni waliopewa ilmu kubwa mno kabisa, ambao sisi tulitakiwa tuwategemee wao katika mambo yetu ya kielimu, lazima tuwatazame wao kwanza. Waqala Abu Isa, na Abu Isa na yeye amesema, ambaye huyu ni Muhammad bin Isa ibn Saura At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, amesema katika kitabu chake ukenda, amesema waqad ajma'a ahlul ilmi, na wamekubaliana wanawachuoni min ashabi nabii, tena kuanzia tangu wanafunzi wa mtume masahaba wao wamekubaliana, watabiina, na hata wale wanafunzi wa masahaba nao wamekubaliana, waman ba'dahum, na walokuja baada yao, ala anna nifasaa, ya kwamba wanawake waliokuwa na nifas tadau salata, huyo atatakiwa katika sheria ya dini hii, hakuacha ovyo, atatakiwa yeye aache kusali 40 yauman, kwa muda wa siku 40 apumzike, illa isipokuwa antara tuhra, atakapoona tahara kabla dhalika, kabla ya kufika siku 40. Wako wanawake kabla ya siku 40 basi wao wanakuwa tayari washataharika kabisa kabisa. Wengine wako wiki moja, wengine wiki mbili, wengine mwezi mmoja, wengine wanavuta 40. Basi akiona mwanamke kabla dhalika, kabla kufika siku 40, fa innaha taghtasilu, mwanamke huyo atakoga, watusalli, na atamwabudia Mola wake. Fa in ra'at ba'da al-arba'ina, na atakapoona mwanamke baada ya siku 40, fa in akthara ahli alilmi, watu wengi wanawachuoni wameona, qalu, wao walisema la tadau salata, hatoacha kabisa kusali baada al-arba'ina, baada ya siku 40 zishamalizika, lakini hu anaiona damu yeye hatoacha kabisa jambo la kuswali. Wa huwa qawlu akthari alfuqahai, na tamko hili ni tamko la watu ambao waliokwenda katika utaalamu wa kuijua fiqhi vizuri. Wabihi, na katika tamko hilo, katika msimamo huo, Yaqulu Sufyanu Thauri, anasema amekwenda nao Sufyanu Thauri wa Ibn al-Mubarak wa Shafi'i na Ibn al-Mubarak na hata Imam Shafi naye pia vile vile amekwenda katika msimamo huo, wa Ahmad ibn Hanbal na hata Ahmad bin Hanbal, wa Ishaq na Ishaq naye pia vile vile amekwenda katika msimamo huo. Wayurwa, lakini katika nukta hii panapokelewa vile vile an al-Hasan al-Basri, kutoka kwa Hasan al-Basri annahu qala, yeye alitoa mchango wake pia amesema innaha tada'u salata, mwanamke huyu kwa hakika yeye ambaye amezaa na damu inatoka nifas, ataacha sala 50 yauman, kwa muda wa siku 50 asiswali. Imam Shafi, Ibn Qudama, al-Imamu Tirmidhi wao wamekwenda siku 40, lakini Hasan al-Basri yeye ana mtazamo mwingine, anasema mwanamke kwa hakika atakwenda siku 40 aswali, idha lam tara tuhra, itakapokuwa hajaona bado tahara. Waqala Shafi'i, lakini Shafi'i pia vile vile naye amesema wa aktharu nifasi, na wingi wa damu ya nifas situna yauman. Imam Shafi anazo kauli mbili, inategemea na waqai ilivyo, pengine amesafiri amekwenda katika maeneo mengine na au kufuatilia ada za wanawake, na tumeona katika mambo ya haidhi kwamba bora ya kitu ambacho chenye ada kinarejesha kwenye ada yenyewe. Kwa hivyo katika kuchunguza na kufuatilia wanawake wanapitana hali zao. Kwa hivyo akatoa tamko jingine. Anasema kwamba mwanamke atakaa haswali situna yauman, kwa muda wa siku 60. Wayurwa, na pia kunapokelewa maneno mengine an Ismaila, kutoka kwa Ismail wa Musa bnai Jaafar, na huyu Musa ambaye watoto wawili wa mzee Jaafar ibn Muhammad, wao wamesema 70 yauman, wa mwanamke ataacha kuswali kwa kuwa yuko katika nifas, ataacha kuswali kwa muda wa siku 70. Kauli kama hizi kwa mwanafunzi anatakiwa amenazo, kwa sababu hii ni utaalamu hali ya juu, utaalamu ambao wameshughulika wanawachuoni, na ndio maana ukenda katika Sunanu Tirmidhi, yeye anakuletea kauli zote na kukutajia habari hizi zikoje, anakuletea kauli za wana wa fiqhi ili msomaji anaposoma vitu kama hivi, kwa hakika akili yake inatanuka, akili yake inatulia, na pia kifua chake kinakuwa chengine kabisa. So mtu anasoma tu karatasi maneno kumaliza kitabu tu, hapana. Yatakiwa elimu isomwe vile vilivyo kabisa, uhalisia wake, jinsi ya vile ambavyo wanachuoni walivyoifuatilia ilmu, kujua maruwat waliopokea habari kutoka kwa Mtume, mwanachuoni gani ambaye alipokea kwa Imamu Tirmidhi na nani na nani alipokea kwa Imam Bukhari, na Imam Bukhari amesoma kwa nani, wanafunzi wake ni wepi, alitafuta elimu wapi na wapi. Haya mambo kwa hakika ndo utaalamu wa kiasli na elimu ya kiasli iko hivyo. Anajua kabisa kabisa tabaqat ruwad, zile tabaka za wapokezi wa hadithi zote anazijua. Tayib, wamesema 70 yawman idh huwa qalu, wao walisema idh huwa aktharu ma wujida. Kwa nini wao watoe tamko hili kwamba mwanamke kwa muda wa siku 70 hatakiwi kuswali wakati tayari ashajifungua? Wamesema kwa sababu jambo hilo linatokea kwa wingi. Naam, linatokea mpaka mimi kuna baadhi ya watu ninawajua kwamba wao mpaka siku ya 70 basi inatoka tu damu. Usiwadhanie kwamba wanawachuoni wamelala kabisa, na usidhanie kwamba sheria hii imelala. Kila kitu katika mzunguko mwanadamu tayari sheria hii ushahifadhi. Wa amma idha alqat alhamilu, ama mwanamke atakapozaa, ma tabayyana fihi khalqu insanin, akizake umbe. Na hii nukta moja muhimu kabisa kabisa, linaweza kukutokezea we mtani, hujui fanyeje.
Na wewe pengine ndo shekhe wa mtaa. Basi wamesema na chuoni, wa amma idha alqat, haya ni maneno ya al-Imamu Ibn Salih Ibn Fawzani rahimahullahu ta'ala, anasema wa amma idha alqat alhamilu, ama pale ambapo mwanamke atakapozaa, ma tabayyana fihi khalqu insanin, amezaa kiumbe ambacho kimebainika umbile kabisa la mwanadamu. Anapomuona mtu anajua kwamba hichi kwa namna hii, kwa sura hii, hichi ni kiumbe cha binadamu, kisha kamilika. Faqad qala al-allama, mwanachuoni Ibn Fawzani amesema atakapozaa mwanamke ambaye mjamzito, atakapozaa kiumbe ambacho kimebainika sura ya kibinadamu, umbile la kibinadamu, bi ankana fihi, kwa kule kuwa kiumbe hicho ndani yake takhtitu, kuna alama za mikono, michoro ya miguu, sura anayo kabisa ipo. Wasara maaha damun, na ikatoka pamoja kwa mwanamke huyo damu, baadahu, baada ya kuzaa, falaha ahkamu nifas, hata kama kiumbe hakiko hai, lakini sura tayari, michoro ipo, mistari ipo, namna ipo ya binadamu, kuna namna fulani ya mguu, kuna namna fulani ya mkono, kuna namna fulani ya pua, kuna namna fulani ya kichwa. Ama kwa hakika hapa falaha, atakuwa na mwanamke huyo ahkamu nifasi, hukumu zile zile za mtu ambaye amezaa mtoto yuhai. Walmuddatu allati, na muda ambao yatabayanu fiha khalqul insani, unabainika umbile kamili la kibinadamu, fil hamli, katika tumbo la mwanamama, thalathatu ashhurin, ni miezi 3 ghaliban, mara nyingi iko hivyo. Wa aqalluha, na uchache kabisa kutimia kiumbe hicho katika tumbo la mwanamama, 81 yauman, ni siku 81. Wa in alqat alaqatan au mudghatan, na kido akizaa mwanamke pande la damu au pande la nyama, lam yatabayan fihi, haikubainika kabisa katika pande hilo alilozaa mwanamke, pande la nyama au la damu, takhtitu insani, hakuna kabisa kabisa alama za kuonyesha kwamba huyu ni binadamu. Lam tu'tabar, haitozingatiwa kabisa, ma yanzilu ba'daha, kile kinachoteremka baada ya pande hilo mwanamke kudondosha chini, minadami, ile damu inayotoka kabisa haitozingatiwa nifasun, kwamba hii ni nifasi. Na hili wengi kabisa wanawake hawalijui. Anaweza mtu akadondosha kabisa pande la damu, hamna mikono au hamna kichwa pengine, basi akachukulia hukumu ile ile ya kukaa siku 70 au siku 60 au siku 40, akachukulia hukumu ile ile. Kumbe katika sheria ya dini lam tu'tabar, haizingatiwi kabisa ma yanzilu ba'daha min ad-dami, kile kinachoteremka baada ya mwanamke huyo kudondosha hilo, nifasan, kwamba hiyo ni nifas. Fala tatruku salata, basi asifike wakati mwanamke akaacha jambo la kuswali kwa kuwa eti yeye amedondosha hilo. Tayib, tunakuja katika upande wa sala, kitabu sala. Sheikh Shawkani amesema sasa tunaingia katika kitabu sala. Kitabu ni mkusanyiko wa maneno fulani ndani yake. As-sala ni inajulikana kabisa kwamba ni dua. Awalu waqti dhuhuri, mwanzo kabisa kabisa wa sala au wa wakati, mwanzo wa wakati wa sala ya dhuhuri. Azawal ni pale jua ambapo linapojitenga kidogo, halikukaa sawa sawa, limebezi sehemu fulani. Wa akhiru Wa akhiruhu, na mwisho kabisa wa wakati wa ibada ya dhuhuri, masiru dhilli shay'i, ni mwisho wa kivuli, ni ufikio wa kivuli cha kitu, mithluhu, mfano wake, siwa faizawal, sio kile kivuli ambacho cha kuweza kutenguka kwa jua, bali hichi kinakuwa mfano na wewe. Na kivuli kimezungumzwaje katika sheria hii ya dini? Tuangalie namna ya kivuli chako ulichokuwa nacho. Hapa utajijua wewe ni nani, ufanyeje katika ulimwengu huu. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi, na kwa Allahu subhanahu wa ta'ala wanasujudu wale walioko mbinguni juu, wal ardi, na hata walioko ardhini, taw'an wa karha, wengine wanaabudu kwa kupenda kabisa kabisa, na wengine wanaabudu kwa kuchukia. Vingine vinaabudu kwa kupenda, vingine vinaabudu kwa kuchukia. Wadhilaluhum, na hata vivuli vyao pia vinaabudu, bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni vinamsujudia rafi'u samai bila amadin, vinamsujudia mnyanyuzi wa mbingu bila nguzo, labda binadamu mwenyewe tu. Shahidun, amesema mufassiru al-Quran al-Imam Mujahid rahimahullahu ta'ala, amesema katika kutafsiri aya hiyo, dhillu lmumini yasjudu taw'an, kivuli cha mtu ambaye amemkubali Mola wake, kivuli cha mtu ambaye ni mu'min kinamsujudia Mwenyezi Mungu kwa kutii kabisa bila kulazimishwa. Hivyo ndivyo utaratibu wa Mwenyezi Mungu ulivyo. Wa huwa ta'i'un, na yeye mwenyewe kabisa kabisa mu'min anamtii Mwenyezi Mungu, yuko sawa kabisa. Wa dhillul kafiri, na kivuli cha mtu ambaye kafiri hamkubali Mwenyezi Mungu, hata kama atakuwa na jina la Kiislamu, hata kama ataingia misikitini, lakini anamshirikisha Mwenyezi Mungu, anakuwa upande mwingine huyo. Wa dhillul kafiri, na kivuli cha mtu ambaye kafiri, yasjudu, kinakubali kusujudu, tauan, kikiwa kimetii kabisa Mola wake, wa huwa karihun, lakini mwenyewe binadamu aliyekufuru anachukia kabisa kabisa jambo hilo. Awalam yarau, Mwenyezi Mungu anasema hivi hawakuona kabisa makafiri, ila la ma khalaqa Allahu, si makafiri tu mpaka umini. Wanapoisoma Qur'ani al-Karim wanatakiwa wavune faida nyingi. Mwenyezi Mungu kuna hikma gani kutamka hivi? Awalam yarau, hivi hawatupi mtazamo watu, ila ma khalaqa Allahu min shay'in, katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameumba katika vitu, yatafayyu dhilaluhu anil yamini washamaili, kinafuata kabisa kabisa kivuli chake mtu kuliani kwake na kusotoni kwake, sujadan, huku kina sujudu. Wahum dakhiruna, na wenyewe huku wakiwa ni madhalili kabisa. Hiyo ni sura An-Nahl aya nambari. Ukiondoka hapa nenda kafungue uangalie wanachuoni jinsi wanavyokuletea faida, moyo wako upate kuwa na imani zaidi. Anakuletea Mwenyezi Mungu vitu kama hivi ili kukukaribisha wewe bai mafungamano uwe nayo mazuri mbele ya Mola wako. Hiyo ni Suratu An-Nahl aya nambari 48. Wal maana, na maana kiujumla wa aya hiyo, a'ma haulai, Mwenyezi Mungu anakusudia kwamba hivi wamekuwa vipofu watu hawa makafiri. Falam yandhuru ila ma khalaqa Allahu min shay, hawakutupa mtazamo wakatazama yale ambayo Mwenyezi Mungu ameumba katika vitu. Lahu dhillun, mtu anaye kivuli au hata kama ni mti.
Unao kivuli. Kaljibali, hawatazami watu kama majabali yalivyo vivuli vyao, wal ashjari, na watu hawatupi mtazamo. Na maimamu wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, Waislamu wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini thubutu na nani angalau anaweza kupita kwenye mti akatizama kivuli akavuta mazingatio mle, basi Mwenyezi Mungu anamletea mazingatio, anasema hivyo amekuwa vipofu, hawazingatii kabisa kabisa mambo haya. Ndiyo maana akasema baadhi ya maneno, afala yatadabbaruna alquran, hivi kwa nini watu hawaizingatii kabisa kabisa Qur'ani al-Karim? Am ala qulubin aqfaluha, au kwenye mnyoyo ndo kuna makufuli, wamefunga kabisa kabisa kitu cha kuweza kueleweka maneno ya Mwenyezi Mungu, wamepiga makufuli. Mioyo yao isikubali, wakubali mambo mengine, mambo ya mipira, wasanii na vitu vingine. Kwa upande wa Mwenyezi Mungu wamepiga makufuli. Fawailul lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, ole wao wale ambao nyoyo zao zimekuwa ngumu kutokana na utaji wa Mwenyezi Mungu. Walau kana min indi ghairi llahi, na lao maneno hayo wangaliyakuta kwa suku wa Mwenyezi Mungu, wala wajadu fihi ikhtilafan kathira, wangalikuta binadamu kwa hakika tofauti nyingi sana. Basi Mwenyezi Mungu anauliza, hivi hawa wamekuwa vipofu binadamu wa namna kama hii, hawatupi mtazamo kwenye vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameumba? Min lahu dhillun, vitu hivyo au kitu hicho kinacho kivuli, kaljibal, kama milima unavyoiona ile, wal ashjari, na miti. Hakuna mwenye kuthibitisha anaokataa kwamba mti hauna kivuli, hata yeye mwenyewe, mpaka nyumba nayo pia vile vile ina kivuli. Tamilu dhilaluha, vivuli vya vitu hivyo, majabali na miti, binadamu, majumba, kinamili kivuli chake, taratan yamina, kwa mara nyingine kina bezi upande wa kulia, wa taratan shimala, na kwa mara nyingine kina mili zaidi upande wa kusoto, tabaan liharakati shamsi, kwa mujibu kwa kufuata zile haraka na pirika za jua lilivyo. Jua likenda huku, basi nacho kinakwenda huku, naharan, kwa wakati wa mchana, walqamar, na wakati wa usiku kwa upande wa mwezi, lailan, basi kivuli kinakwenda hivyo hivyo namna mwezi unavyokwenda. Kulluha, vitu hivi vyote, khadi'atun li'azamati rabbiha, vinanyenyekea kabisa kabisa kwa utukufu wa Mola wa vitu hivyo, wa jalalihi, na ukubwa wake Mwenyezi Mungu alokuwa nao na utukufu wake. Bal hatta alkauna, bali hata ulimwengu wote mzima, fi ibadatihi, uko siona unakwenda na siku zinapita, uko katika kumwabudia Mola wake, wa tasbihihi, na kumtakasa na kila dosari, fi shatta alhalati, katika hali tofauti. Fal ardu fi hali alqahti, utaiona ardhi katika hali ya ukame, khadia, iko nyonge kabisa, wa fi khadia, iko nyonge kabisa, wa fi hali almatar, na inapokuja mvua, khashi'atan, unaiona ardhi kabisa inanyenyekea kwa Mola wake aliye mtukufu. Fi rahmati rabbiha, kwa sababu ya kupata rehema za Mola wake aliye mtukufu kwa kuiteremshia mvua. Wa min ayatihi, amethibitisha haya Mwenyezi Mungu, amesema katika dalili za kuwepo kwake ili kuthibitisha Mwenyezi Mungu yupo, annaka taral arda khashi'atan, ni pale unapoiona ardhi ikiwa dhalili kabisa. Kipindi cha ukame inakuwa ni nyonge, inalalamika ardhi kabisa, migomba na miti mingine inakauka kabisa, ni nyonge, imesalim amri kwa Mola wake, bidhunubi bani adama, hasa zaidi kwa makosa wanayofanya binadamu. Fa idha anzalna alaiha almaa, tunapoiteremshia sisi maji ardhi hiyo, ihtazzat, ndo utaona ardhi kabisa kabisa imechangamka.
Inakubali kabisa kupasua na kutoa mche ambao ameuweka, mbegu ambayo amemweka binadamu, inapasua kabisa mche kwa taratibu kabisa, biqudratillahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Kwa hivyo usione kabisa haya mambo yanakwenda hivi hivi, kila kitu kinamsujudia Mwenyezi Mungu Mola wako. Labda wewe kivuli chako ni mambo yako yote. Waramat, na humee ardhi hiyo. Inna alladhi ahyaha, alohuisha mambo hayo ni nani? Inna alladhi ahyaha la muhyi lmauta, alohuisha ardhi hiyo ni yule ambaye atahuisha kabisa waliokufa. Basi malengo Mwenyezi Mungu kututajia vitu kama hivi, linalfita nadhara, ili tutupe mtazamo fi kitabihi, ndani ya kitabu chake, idha qara'nahu, pale tunapokisoma tumebadilika nini? Mbona hali zetu ziko hivi? La tarda inda Allahi, haziridhishi kabisa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Lau kama zingeliridhisha, basi dunia hii au nchi hii ya Zanzibar, wallahi alazim, ingelibadilika kabisa kabisa. Tizama miaka ya nyuma hapo tulipokuwa wadogo, jinsi ya Uislamu ulivyokuwa na nguvu na sasa hivi ulivyo. Bali mpaka baadhi ya madrasa sasa hivi zinapiga block, zinafungwa, zinaonekanika chochote lolote. Watu kusomesha kitabu cha Mwenyezi Mungu wameona chochote lolote, bal madrasa sasa hivi zinafungwa, watu wanafungua maskuli mle Kiingereza, mle biology kitu gani, ama Qur'ani al-Karim hiyo inakwenda zake kabisa kabisa. Wallahi alazim, baadhi ya madrasa zinakufa, zile ambazo ninazijua na ambazo sizijui. Na watu hao walikuwa ni watu wazuri katika mambo ya dini, lakini sasa hivi hatua walionayo ni ya chini kabisa kabisa. Wal a'malu, la kusikitisha zaidi, na matendo hayaangalii pale mwanzo. Al a'malu bil khawatim, matendo yanaangaliwa mwisho bwana. Kama mwisho ndo tunaharibu, basi tujiandikie alama mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu ya kufeli. Wa inna ahadakum, na Mtume amesema hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli aljannati, atafanya matendo ya watu wa peponi, hatta la yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'u, mpaka itafika wakati kwa hatua na daraja aliyofikia hakuna baina yake yeye na kuingia peponi illa dhira'un, isipokuwa ni dhiraa moja tu. Fayasbiquhu alkitab, maandishi yaliyoandikwa tangu zamani huko na Allahu subhanahu wa ta'ala atamtangulia. Fayamalu, dakika za mwisho wa kumalizika umri wake, fayamalu biamali ahli nnari, atakuja kuyafanya mtu matendo ya watu wa motoni, fayadkhulu, hataingia motoni. Kwa hivyo kwa hakika matendo al-a'malu bil khawatim, si kwamba uwe na spidi mwanzo katika mambo ya ibada halafu mwishoni ukachafua. Hiyo ni alama moja katika alama za kufeli, bali kule mwisho ndio atakiwa uzidishe juhudi zaidi. Lakini sisi tumekuwa different kabisa, mambo yetu kila siku zikenda, mambo yanashuka chini katika mambo ya dini, tunaona chochote lolote chombo hichi Mwenyezi Mungu alichotuletea. Tayib. Wa huwa wa akhiru masiru dhilli shay'i, na mwisho wa sala ya dhuhuri ni kufika namna ya masiru ni kule ni kwenda kivuli mwisho wa kitu, mithlahu, kile kitu kikawa kinafanana mfano wake, kivuli kinafanana na ulivyo wewe, au kinafanana na mti kiwango chake. Sio fai zawal, tofauti kabisa na kile kivuli cha kutenguka kwa jua, yani hapa kimezidi ukubwa. Basi huo inakuwa ndio mwisho kabisa wa swala yako ya dhuhuri, na ukichelewesha makusudi wewe kwa hakika unaingia katika makosa makubwa. Angalia football we, mpaka muda unamalizika wa sala ya dhuhuri au wa sala ya isha, basi kwa hakika unaingia katika makosa. Bal baadhi ya mashekhe siku ambayo kuna kuwa football ya fulani na fulani, ama hapo kwa hakika hutompata kabisa kwenye kipindi cha sala mpaka umalizike mpira. Na huu ni shekhe anatoa fatwa, huyu ni mufti kabisa mtegemewa nchini, hali yake ndo kama hiyo. Unadhani Uislamu kwa namna gani utakwenda mbele?
Wakati msemaji wenyewe yuko namna kama hii, unadhani kwa namna gani huyu anaweza kumkataza Muislamu mwenzake asiingie katika makosa kitakwa kabisa? Kwa namna hii Uislamu hautosuka nyuma. Unadhani huu mbele ya haki atakuja kusema kitu? Huyu hawezi kabisa kabisa kusema kitu, kwa sababu na yeye anayo mambo. Bal nimepata habari mpaka wengine wanatamka wazi, mimi nikipewa fedha za kwenda kuhiji sitoweza kabisa kabisa kwenda, kwa sababu najijua sijawa. Anao mambo yake kabisa kabisa alokuwa nayo, na akenda kule, ina maana kule kuna mazingira yake kwa hakika. Akirudi hapa lazima Waislamu watamtupia jicho, watamuangalia amebadilika namna gani. Kwa leo tuishie hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Msimkadhani kwamba kitabu kinakwenda taratibu, hapana. Elimu sio kumaliza vitabu na makaratasi. Unaweza ukamaliza vitabu 100 na huna lolote kabisa, huna fiqhi kabisa ya dini.